Uzinduzi wa klabu ya waandishi wa habari wafanyika Isiolo. Waandishi wa habari hapa Isiolo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzindua klabu yao kwenye hafla iliyofanyika katika hoteli moja mjini Isiolo kupitia ufadhili wa baraza la waandishi wa habari humu nchini, Media Council of Kenya. Akizungumza baada ya uzinduzi huo, mkurugenzi wa mafunzo na maendeleo ya vyombo vya habari la baraza la waandishi wa habari nchini Kenya, Media Council of Kenya, Bwana Victor Bwire amesema kuwa klabu hiyo itawapa fursa ya kutuma maombi ya kupata ufadhili kutoka taasisi za serikali, taasisi zisizo za serikali na pia kutoka baraza la Media Council of Kenya kukuza klabu hiyo.
The Press Club is your association. Ni nyinyi mmeanzisha. Kwa hivyo kuendelea kwake ama kukufa yake ni nyinyi wenyewe. Ama kama itaendelea ni nyinyi, kama itakufa ni nyinyi, maanake hii ni chama yenu. Lakini Media Council vile Karanja amesema itakuwa karibu kusaidiana na nyinyi, lakini haita run club on your behalf. Inaweza kuwezesha hata muapply hii pesa ya NGEF hii ya, because you are now an association, sio ya serikali, ya USAID, ya anything. So msilale. Hii ni njia ya kuwaleta ile solidarity, mkuwe pamoja, mkuwe na umoja na mkuwe na kitu yenyu official.
Aidha, Bwana Bwire amesema kwamba baraza hilo litaunda tovuti itakayotumika kupakia taarifa za wanahabari ambao wameunda klabu yao.
Na ile website inatengenezwa yenye italeta all press club. Media Council inatengeneza website kubwa, itapatia kila press club yenye iko member link microweb. Mtakuwa mnatangaza stories zenyu hapo. Kama umetangaza huko na hii kwenda, unaweza weka hapo na uze. Na mtu anaweza chukua Reuters, BBC au ni story mzuri. Ni mzuri na akupigie simu muendelee mfanye naye na akulipe. So muangalie kitu kama ni media viability, ni kutafuta pesa. We are looking for a way of journalists selling content and making money. Hatuwezi kuendelea kulia kulament vile uandishi haulipi kila siku.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya gavana ya gatuzi la Isiolo, Anthony Kiarie, amewarai waandishi wa habari kujikuza na kuwashukuru ushirikiano wao mwema na serikali ya kaunti ya Isiolo.
As journalists, we need to improve ourselves. And I also want to appreciate this group of journalists in Isiolo for working closely with the county government. Saa zingine tunagongana kidogo, but that is life, because you have a duty to inform the community, and also we have a duty to defend the government, isn't it? The government of the day. So we continue with that journey, and I'm also happy that you've started a club. Personally, I will assist you the best way I can, because I have several contacts with the NGOs who work in this county and others who have offices in Nairobi. So we can assist each other to do grant proposals and all that so as to improve ourselves.
Hayo yakijiri, Waweru Wairimu ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo amesema kwamba itashirikiana kwa ukaribu na jamii za Isiolo kudhibiti makali ya mabadiliko ya tabia nchi na pia kupambana na matumizi ya mihadarati.
Club will also be supporting the community through several initiatives, with our major focus on matters climate change, because as we are all aware, Isiolo is among the counties that continue to bear the brunt of climate change. So many of members of the community who are predominantly pastoralists continue to suffer because of the ravages of drought, El Nino rains. So we will come in to amplify voices of people who are in the front line in fighting effects of climate change through interventions that can be upscaled and replicated in other areas to just ensure our people are more resilient to drought. We'll also be focusing so much on issues to do with that's part of solution-based journalism. That is something that we are so much passionate about, and helping our communities to adapt to these changing climatic patterns. We'll also focus so much on the issue of drug abuse, which is an eyesore in Isiolo. We know hundreds and thousands of youths are affected by drug abuse, and it's really robbing us of a great group in our community and our society. We know the youths are the future of tomorrow. When we don't have vibrant youths, then our economy is going to perform poorly.
Vile vile ametoa wito kwa baraza hilo kuwajengea sehemu maalum waandishi wa habari kufanya kazi yao barabara. Bwana Waweru ametoa wito kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali iwape ruzuku itakayosaidia kufanya masimulizi ya mipango inayofanywa na jamii zinazoishi mashinani.
I want to thank Media Council of Kenya for supporting us launch this club, and I also want to appeal to them to expedite the process of supporting us establish a digital hub where local journalists and media practitioners will be operating from. Majority of my members do not have a fixed place to operate from, which exposes them to a lot of risks. We will so much appreciate if this process is expedited so that we benefit from that facility. Also, working in an area that is hardship, journalists here do require a lot of support to be able to go out of their way and tell those stories that have not been told yet. As I mentioned earlier, Isiolo is among the counties that bear the brunt of climate change, and there are a lot of stories that we can tell, but inadequate funding is the biggest challenge to local journalists. So Media Council and other partners, non-governmental organizations, we would much appreciate if you come on board, provide local journalists with grants, hardship grants, just to enable them go to those villages, tell story of that Mama Mboga, tell story of that fishers and folks, tell story of that pastoralist who is in Iresaboru, who is in Gafalsa, who is in Malkadaka, who is in Bulesa, so that we give them a voice to share what they are doing. They could be having very amazing initiatives, but nobody is aware of them.
Naye Wanjumbi Kamachu ambaye ni mwanachama wa klabu hiyo ya waandishi wa habari ambaye vilevile ni ripota wa redio ya Nagaa amesema kuwa klabu hiyo itaimarisha umoja wao na kuwapa motisha zaidi kutekeleza kazi za kuwafaidi jamii anavyoeleza hapa.
Kufunguliwa ama uzinduzi wa kikundi hichi cha wanahabari kitakuwa kinasaidia pakubwa haswa katika kutuunganisha sisi kama waandishi wa habari kutoka nyumba mbalimbali ama media houses tofauti, na pia tutakuwa tunafanya miradi ambayo ni ya kuifaidi jamii kwa sababu tunaelewa changamoto ambayo jamii itakuwa inapitia.
Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.